Unajua bwana, hapa kabla sijakaa alikuwepo Abdallah Kurwa hapa, alikuwa vile vile amekaa hapa Othman Suleiman. Sasa walivyotoka Abdallah Kurwa na Amani Mbilo, nikawa nimebaki na Othman. Othman akaambia una taarifa? Akaambia sina, nimegee. Akaniambia nikupe? Akamwambia nipe taarifa. Akamwambia unajua Abdallah Kurwa alivyokuja mimi ndo nilimpokea pale Magomeni. Nikamwambia bwana, leo twende tukatembee Zanzibar kidogo. Abdallah akasema bwana Zanzibar sasa si mbali. Akamwambia wala hamna umbali. Basi atwende hao mpaka feri. Feri wakapanda pantoni wakaenda upande wa pili Kigamboni. Sasa upande feri akamwambia ndo tunaenda Zanzibar. Ulipofika Kigamboni akamwambia tushafika Zanzibar. Ati Abdallah akamwambia pafupi dakika 5 tu tumeshafika Zanzibar. Akamwambia kaja kushtuka baadaye. Sasa naye anataka kulipiza. Sasa kwa staili gani sijajua. Kule Kuwait, ndoa moja iliyofungwa wiki iliyopita huko nchini Kuwait imeweka rekodi ya kuwa ndoa ya kwanza kuvunjika muda mfupi kuliko ndoa yoyote ulimwenguni, kwani ilivunjika baada ya dakika 3 tu. Dakika 3 ndoa kushnei. Ndoa hiyo ilivunjika dakika chache toka wanandoa hao walipotoka ofisini kwa kadhi aliyewafungisha ndoa yao. Wakati wanandoa hao wakitoka katika ofisi hiyo, kwa bahati mbaya bibi harusi aliyekuwa amevaa viatu vya mchuchumio aliteleza na kuanguka. Lakini badala ya mume kumsaidia mkewe, bwana harusi alihamaki na kumkaripia vikali mkewe, huku akimwambia kama alikuwa anajua hawezi kutembelea mchuchumio ni kwa nini avivae. Kwa kitendo hicho, bibi harusi naye alikasirika na kuamua kurudi ofisini kwa kadhi na kuomba talaka hapo hapo, zikiwa ni dakika 3 atoka kadhi kuwafungisha ndoa. Bwana harusi alikasirishwa na kitendo cha bibi harusi kuanguka. Unajua mchuchumio, wakati mwingine unaweza ukakaa unaangalia mchuchumio mtu anavyotembea. Alafu wengine wajanja ana simu. Unaweza kukuta ataongea na simu, anapiga hatua moja mbili anasimama, kama anatuma message hivi. Kumbe hapo anatafuta balance. Anapiga tena hatua mbili tatu, anachukua simu anaweka sikioni kama anaongea hivi. Mchuchumio utawavunja miguu. Fanyeni mazoezi. Kule Accra, ukiambiwa Afrika kuna mambo, basi miongoni mwa mambo ni haya yaliyotokea kule nchini Ghana, ambapo mwanamke mmoja mkazi katika jiji la Accra ameamua kuzaa na mpenzi wake wa zamani ili tu kukwepa kuzaa na mumewe anayedai hana mvuto. Mwanamke huyo aliyedumu kwenye ndoa yake na mume wake bilionea kwa muda wa miaka 4 alichukua uamuzi huo kutokana na shinikizo la mume wake bilionea kutaka mtoto. Kwa mujibu wa magazeti ya Ghana, mwanamke huyo amekiri kwamba kwa miaka yote hiyo alikwepa kuzaa na mume wake kwa kuhofia kupata mtoto asiyemvutia. Lakini kwa shinikizo hilo la mume, aliamua kumaliza mambo kwa kumtafuta mpenzi wake wa zamani ambaye ni kijana mwenye mvuto na kuamua kuzaa naye. Kwa sasa mwanamke huyo amepigwa talaka na mume wake na pia mpenzi wake wa zamani naye amekataa kuishi naye wala kuchangia gharama za malezi ya mtoto wao. Na kwa taarifa nilizopenyezewa za ndani ni kwamba mwanamke huyo ameamua kuikimbia aibu hiyo katika jiji la Accra na muda wote atahamia Dar es Salaam, Tanzania, mitaa ya Sinza kwa Remi. Tayari dalali ameshatafuta nyumba na hivi sasa naambiwa nyumba hiyo inapakwa rangi na kuwekwa nyavu kwenye madirisha. Sasa nayo jichanganye talea. Ni saa 2:05, saa 2:05 msikilizaji, unajua hakuna kitu kinaogopesha kama ndio kwanza umehamia mtaa fulani, alafu unawasikia majirani zako wa chumba cha pili wakisema huyu kweli ataweza kuishi hapa au naye atahama baada ya siku moja. Ndo umehamia asubuhi asubuhi, mishemishe, umefanya usafi wa chumba chako afu yo umeenda kutafuta riziki. Sasa umerudi usiku umechoka. Unajua kuna zile nyumba mwendo wa treni, yani vyumba vimepangana kama mabehewa, afu juu hamna dari. Kwa mtu wa chumba cha pili akiongea wewe huku unamsikia. Sasa mwamba ndo umekaa kitandani pale unatafakari siku yako ilivyoisha, unachungulia chungulia mandhari ya chumba chako, unawasikia majirani wenyewe wanajua labda ndo ushalala. Unawasikia wakisema huyu kweli ataweza kuishi hapa au naye atahama baada ya siku moja. Ukiwa unaitafakari kauli hiyo, na hapo ni saa 4 za usiku, ile unatupa jicho dirishani, unaona kuna mtu anachungulia chumbani kwako, ile unataka kupiga kelele au kuuliza wewe nani, jamaa anakuambia kwa utulivu, bro, lala basi tukukaribishe. Basi unasema leo utakesha, kwani woga umekushika na usingizi hauji. Unajitahidi kwelikweli usilale, lakini kwenye majira ya saa 8 hivi unapitiwa na usingizi mzito. Ile kuja kushtuka majira ya saa 11 alfajiri, unaona kuna kaupepo fulani hivi na kaubaridi kanaingia chumbani kwako kwa kasi. Kuangalia vizuri, dirisha loshakata nyavu, simu, suruali yako pamoja na shati vishaondoka.
Hapo unaikumbuka kauli ya jirani yako kwamba huyu kweli ataweza kuishi hapa. Ndio maana huwa anasema ukimwona mtu anasinzia kwenye daladala au ofisini mvumilie, kwani usiku alikuwa mlinzi wa kujilinda yeye mwenyewe.